Ni kwamba kufuatia sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, ilionekana kuwa mkoa wetu wa Katavi una idadi kubwa ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kuleta maadhimisho haya katika mkoa wetu ilikuwa ni sehemu ya kutuamsha wana Katavi, tutambue kwamba tupo katika hali hiyo, lakini sasa tufanyeje ili tuweze kuondokana katika hali hii ya kuwa na kundi kubwa la watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo tunawashukuru pekee viongozi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutuletea maadhimisho haya kama njia ya kutuamsha wana Katavi. Na niseme tu tumejifunza mengi kupitia vikao ambavyo tumevifanya toka tumeanza maadhimisho hayo.
Kama UNICEF tumepata bahati kubwa kwa kushiriki katika wiki ya kuadhimisha elimu ya watu wazima, na tumeweza kujadiliana mambo mbalimbali na maafisa kutoka mikoa 26 hasa kwenye kutumia mitaala mbalimbali. Kwa hiyo mchango wetu kama UNICEF tunaendelea kushirikiana na serikali hasa kuboresha elimu ya mfumo rasmi na ambayo sio ya mfumo rasmi. Lakini kwenye hii nyanja ya elimu ya watu wazima tumejikita sana kwenye elimu ya kurudisha watoto shuleni ambao wale wamekosa fursa ya kurudi shuleni. Kwa hiyo tuko kwenye mikoa mitatu, Tabora, Songwe na Kigoma. Tumeweza kushirikiana vizuri na halmashauri na mkoa kuweza kurudisha watoto shuleni katika ile programu yetu ya Elimisha Mtoto. Pia tunafanya kazi vizuri kwa vijana. Hii imejikita zaidi kwenye masuala ya ufundi na tuko kwenye mikoa yote mitatu. Kwa kweli tumeona kwamba elimu ya watu wazima ni muhimu kwa sababu kuna vijana ambao tumewasaidia na wameweza kupata hamasa ya kujifunza vitu mbalimbali vya ufundi na kuweza kujiajiri. Kwa hiyo tumeona kwenye kongamano hili kitu kilichotokea kikubwa zaidi katika majadiliano ni matumizi ya TEHAMA. Kama UNICEF tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kuwezesha kwenye hii engo ya TEHAMA ili iweze kuboreshwa zaidi mashuleni.
Nchi nzima tunaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba elimu watu wazima inakuwa inapanda viwango, kwa maana ya kwamba kuondoa ile watu kutokujua KKK na sasa kuwafanya kuijua vizuri. Lakini hawa maafisa elimu wa mikoa, wilaya, hawa ni wasimamizi na watekelezaji wa miongozo ya mtaala wa elimu, hasa kwenye eneo la elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo tumewaita hapa ili wajadiliane, na ndio maana utamuona mtendaji mkuu wa taasisi ya elimu watu wazima Profesa Sanga yupo hapa pamoja na wadau wengine kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini na wadau wengine washirika wa elimu kama DVV, UNICEF na Room to Read na wengine. Lengo ni kujadiliana juu ya njia bora za kusaidia kuwa na elimu iliyo bora ambayo itawafikia Watanzania wote bila kujali jinsia zao na maumbile yao na umri wao. Sasa nimesisitiza sana swala la kufanya kazi kama sekta. Tufanye kazi kwa ushirikiano kama sekta. Unajua Wizara ya Elimu inatengeneza sera na miongozo, lakini TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi yake ni utekelezaji. Na watekelezaji wakubwa kwenye halmashauri za wilaya ni maafisa elimu wa mikoa, wilaya, na kwa maana ya pamoja na wadhibiti ubora kufuatilia na kufanya tathmini za kila siku. Kwa hiyo ushirikishwaji tunaozungumzia hapa sasa, tumesema wakishirikiana maafisa elimu wakashirikiana na wadhibiti ubora wa shule ambao wako chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tutapata ile zao lililo jema, kwa maana ya kwamba matunda yake ni kwamba mdhibiti ubora atatathmini, lakini afisa elimu atasimamia utekelezaji wa swala la elimu ya watu wazima na nje ya mfumo rasmi. Kwa swala la ushirikishwaji tumelikazia pia, licha ya elimu watu wazima, lakini tumesema ushirikishwaji ufanyike pia wakati wa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo tumesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta miradi mingi kwenye halmashauri zetu, ikiwemo ujenzi wa madarasa, lakini pamoja na masuala ya vitabu, usambazaji wa vitabu mbalimbali ndani ya shule zetu. Tukasema sasa ushirikishwaji lazima uwepo pale halmashauri inapoanzisha ujenzi wa majengo ya shule, madarasa au mabweni ya wanafunzi au maabara au maktaba au Yaani majengo yote ya sekta ya elimu. Ni vizuri sasa maafisa elimu na wadhibiti ubora wa shule na wadau wengine wakashirikishwa. Na nikasema pia ni vizuri hata wenzetu wa mazingira, kwa maana kwa mfano NEMC, nao pia wakashirikishwa. Ushirikiano ukiwa tukienda bega kwa bega, lazima tutajenga Tanzania ya kesho iliyo njema zaidi.